Baba mtakatifu na Mungu wetu, asante Bwana kwa wema wako, asante kwa nguvu zako Baba. Tuendelee na somo hili, naomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, atuwezeshe masomo haya ya kina katika siku hizi za mwisho. Bila wewe hatuwezi kuelewa kitu. Katika jina la Yesu, amina. Ya msikilizaji na mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha leo, na leo nitakuwa na somo tena zuri linalosema uhusiano wa kina wa Yesu na Mungu. Mahusiano, tunajua kwamba kuna utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Leo tuangalie tu uhusiano wa kina wa Yesu na Mungu, ili tunapomwamini huyu Yesu tujue hasa ni nani, ana mahusiano gani yeye na Mungu, ana mahusiano gani yeye na Mungu. Hebu tuweze kuelewa kwa uangalifu kimsingi Waebrania 1 fungo, tuangalie Waebrania 1 fungu la 3 kwa kutumia Biblia hii, tuangalie ni kitu gani anachokisema Waebrania 1 fungu la 3. Waebrania 1 fungu la 3 anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, huko juu. Hebu tuangalie hivi, nani ambaye ni mwangaza wa utukufu wake? Ni nani huyo? Maana ya Biblia ina maana gani katika hilo? Namba moja, kifungu hiki kinafunua kwamba Kristo ndiye mwangaza wa utukufu wa Mungu. Siyo tafakari tu, lakini udhihirisho wa nuru ya uungu. Yesu Kristo ni udhihirisho wa nuru ya Mungu. Hebu tuiangalie kwenye Yohana. Yohana naye anasema nini? Yohana naye anasema nini? 1 fungu la 14 anasema kwamba naye neno alifanyika mwili alipokuja hapa duniani, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Tukauona utukufu wake. Utukufu wa nani huo? Wa huyo neno ambaye ni Yesu. Hebu angalia anapoendelea anasemaje? Anasema utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo utukufu huo ni wa Baba vile vile, ni wa Baba. Angalia mahusiano yake jinsi yalivyo. Hebu Wakorintho wa pili 4 fungu la 6, 4 fungu la 6 anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, huyo Mungu ndiye alisema, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Naona mambo haya? Yaani Biblia ina mambo mazito makubwa, usipokuwa na roho huwezi ukaelewa. Yaani nuru iling'aa, lakini hiyo nuru ikang'aa mioyoni mwetu. Na mioyoni mwetu kwani kilichong'aa ni nini? Kilichong'aa huo katika mioyo yetu ni Roho Mtakatifu ndiye anayeng'aa. Lakini Roho Mtakatifu ukiangalia kwenye Biblia anaagizwa na nani? Roho Mtakatifu anaagizwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo aling'aa ili tuweze kupata elimu, tuweze kuyafahamu haya yote mambo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapong'aa, Yesu anapong'aa, anang'aa Mungu ndani ya mioyo yetu. Anapong'aa Yesu, anang'aa Mungu ndani ya mioyo yetu. Na bahati nzuri Yesu hang'ai kama Yesu, anang'aa kama Roho wa Mungu. Na ndiyo maana Utatu Mtakatifu huu yani unashikana, ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu, Yesu ni Mungu na Mungu ni Mungu. Mungu Baba ni Mungu. Kwa hiyo ukija kuangalia vizuri, imeangaza Hiyo nuru imeangaza, nuru ya Mungu imeangaza mioyoni mwetu ili kutoa nuru ya ujuzi wa utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Yaani nuru inapoangaza, utukufu huo uko katika uso wa Yesu Kristo, na ndiyo maana naambiwa kwamba kwa kumwangalia Yesu sisi tunabadilishwa na tunashika mambo ya kiungu. Kumwangalia tu Yesu Kristo, kwa sababu nuru yake katika uso wake ni Mungu tayari. Kristo ndiye nuru ya mbinguni. Kristo ndiyo nuru ya mbinguni. Usoni mwake tunaona nuru ya utukufu wa Mungu. Imeandikwa kutoka The Desire of Ages ukurasa wa 22. Lakini utukufu uliokaa juu ya Kristo ni kielelezo cha ubora usio na kikomo wa Mungu Baba, wa Mungu Baba, wa Mungu Baba. Kwa hiyo unakuja muhtasari unasema kwamba Yesu ndiye dhihirisho linaloonekana la utukufu wa Mungu. Mahusiano yake unaweza ukaona utukufu wa Mungu ndiyo Yesu mwenyewe. Mahusiano yake haviwezi vikaachana, haviwezi vikaachana. Yaani kama jinsi ambavyo unavyoweza kusema kwamba hivi joto la jua na mwanga wa jua vinawezaje kuachana? Ukiambiwa uvichambue, liweke joto kule halafu na mwanga wa jua uwe kule, viwe separate. Unaweza ukaufanyaje? Wanasayansi walishawahi kufanya hicho, wakatenganisha joto na mwanga wa jua, lakini kifaa kile kilichokuwa kitenganisha kilipotolewa vikarudia kwa vikashikamana tayari. Kwa hiyo anaendelea kusema vile vile katika hilo fungu anasema yeye ni chapa, ni chapa, chapa ya wazi ya nafsi yake. Maana yake anaposema chapa, ili tuweze kujua mahusiano haya ya Yesu Kristo na Mungu ni nini, anasema Yesu ni chapa ya Mungu, ni chapa ya, unaposema chapa ya Mungu maana yake nini? Neno chapa kwa Kigiriki inasema karakteri, karakteri. Nafikiri inatoka na neno kwa la Kiingereza characteristic, linalomaanisha alama halisi au mfano kamili, kama hisia kutoka kwa muhuri. Yaani ninamaanisha alama halisi. Yesu Kristo ni alama halisi ya Mungu. Huwezi ukamtofautisha Mungu na Yesu Kristo. Hebu Wakolosai naye anasemaje? Wakolosai 1 fungu la 15. Anasema Wakolosai 1 fungu la 15, Wakolosai 1 fungu la 15 anasema kwamba Yesu naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Utaliona hilo neno. Wengine wakiona mzaliwa wanafikiria alizaliwa, yani kuzaliwa na mwanamke, yani kumbe Mungu ana maana nyingi za uzaliwa. Tutaliona huko mbele lipo. Sio maana yake ya uzaliwa kwamba alizaliwa, hapana. Lakini Yohana 14 fungu la 9, Yohana 14 fungu la 9 naye anasemaje? 14 fungu la 9 anasema kwamba Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Yesu mwenyewe kwa mdomo wake. Mahusiano ya Yesu na Mungu ndiyo hayo. Aliyemwona Yesu amemwona Baba, amemwona Mungu. Na ndiyo maana watu wanaangalia kwenye muktadha wa dunia hii kimwili, lakini ukitaka kufahamu wasifu wa mtu angalia tabia. Umeona upendo wa Mungu Mwana ni sawa na upendo wa Baba. Umeona kusudi la Mungu Mwana ni sawa na kusudi la Mungu Baba. Umeona nia ya Mungu Mwana ni sawa sawa na nia ya Mungu Baba. Na ndiyo maana anasema hawa wako katika kitu kimoja, ni kitu kimoja kile kile. Kwa hiyo maelezo anasema Kristo hafanani tu na Mungu, Yeye ndiyo kielelezo halisi cha tabia moja, asili mbili na sifa za Mungu. Katika Kristo sifa za maadili na za uungu za Baba zimefunuliwa kikamilifu kwa kupitia Kristo, na tusingemfahamu Mungu Baba bila kumuona Kristo, tusingefahamu. Na ndiyo maana watu wa zamani hawakumuelewa Mungu, walifikiria Mungu ni katili. Walijua kwamba Mungu labda Mungu ni katili sana, lakini kwa kweli ukimwona Mungu Mwana umemuona Mungu Baba. Katika maelezo anasema vile vile, mtumishi wa Mungu anasema katika Kristo tunamuona Mungu katika nafsi ya mwanawe. Utukufu wa Mungu, ukuu wake, tabia yake hudhihirishwa. Inatoka kwenye The Desire of Ages ukurasa wa 24. Kristo peke yake ndiye aliyeweza kumwakilisha Baba kwa wanadamu, kwa kuwa alikuwa mfano wa wazi wa nafsi yake. Mfano wa wazi wa nafsi yake. Muhtasari unakuja unasema hivi: Yesu ndiye ufunuo kamili wa tabia ya Baba. Yesu ndiye ufunuo kamili wa tabia ya Baba. Hakuna mwanadamu au malaika angeweza kumfunua Mungu kikamilifu isipokuwa Kristo peke yake. Kristo peke yake. Lakini katika sifa hizo, namba 3 anasemaje? Akishikilia vitu vyote, katika hilo fungu hilo tuliosoma la Waebrania, akishikilia vitu vyote kwa neno la nguvu zake. Yaani Yesu alishikilia vitu vyote kwa neno, na kwa neno kwa kweli sisi tuliumbwa. Kwa neno sisi tuliumbwa. Kwa neno vitu vyote vilikuwepo. Sisi pamoja na kuumbwa kwa mikono yake ikachukuliwa udongo tukaumbwa, lakini mambo mengine yote unakuta anasema zaeni mkaongezeke. Sisi tukaendelea tu kuzaliana, tukaendelea kuzaliana kwa neno tu. Kwa hiyo ulimwengu unadumishwa na neno hai la Kristo. Ulimwengu unadumishwa na neno hai la Kristo, yaani unadumu kuwepo. Bila neno la Kristo ulimwengu unakuwa haupo. Wakolosai 1 fungu la 17 anasema kupitia yeye vitu vyote vinajumuishwa katika yeye. Yaani bila yeye hakuna ulimwengu unaoweza kuwepo. Zaburi 33 fungu la 6 anasemaje? Zaburi 33. Hebu tuiangalie hiyo nayo ikoje. Zaburi 33, Zaburi 33 fungu la 6 anasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Naruka kwenda fungu la 9. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Kwa neno la Bwana mbingu ziliumbwa, alizungumza zikafanyika. Neno lile lile la uungu ambalo liliumba vitu vyote kwenye Waebrania 11 fungu la 3 linaendelea kuwategemeza. Yaani ulimwengu uko sustainable kwa kutumia neno la Mungu, neno la Kristo. Neno la Kristo sio la muda tu, sio la muda tu. Neno la Kristo sio la muda tu, linadumu kikamilifu, linatuliza, linakuwepo kwenye uumbaji, lipo. Kwa hiyo mahusiano yake na Mungu unayakuta yamekaa hivyo. Nguvu ile ile inayoshikilia maumbile ambayo hudumisha nyota katika mpangilio wao inawashikilia wenye haki katika kutii. Unapoona kwamba inatuwezesha kutii, Huyo ni Yesu mwenyewe. The Desire of Ages, ukurasa wa 21. Anasema ni kwa neno lake kwamba mimea hukua, kwamba nyota husonga, na mtu huyo anaishi kwa kupitia neno lake, Ministry of Healing. Kwa hiyo nguvu ya neno la Kristo linadumisha uumbaji na maisha ya kiroho sawa. Hakuna kitu kilichopo bila yeye. Hakuna kitu kilichopo bila yeye. Namba 4 anasema wakati amesafisha dhambi zetu, wakati dhambi zetu zinasafishwa, alipokuja kutufia hapa duniani, aliyefanya kazi hiyo ni yeye peke yake. Kazi ya ukombozi ya Kristo ilikamilishwa katika yeye na katika yeye mwenyewe. Isaya 53 fungu la 5 anasema alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili yetu. Lakini Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2 fungu la 24 anasema ambaye nafsi yake mwenyewe ilibeba dhambi zetu katika mwili wake mwenyewe juu ya mti, juu ya mti. Huu ndio moyo wa Injili. Yesu anayeshikilia ulimwengu pia alijinyenyekeza mwenyewe kusafisha dhambi kwa dhabihu yake mwenyewe, kwa uhai wake mwenyewe. Yeye peke yake angeweza kukamilisha. Mwandishi Ellen G. White kwenye kitabu cha The Desire of Ages ukurasa wa 25 anasema Kristo alitendewa kama tulivyostahili. Sisi kwa sababu tulifanya dhambi tulistahili kufa, na Kristo alitendewa hivyo hivyo akafa, ili tuweze kutendewa kama anavyostahili. Hakuna mtu isipokuwa Kristo angeweza kufanya upatanisho kwa ajili ya mwanadamu aliyeanguka, kwa kuwa yeye tu ndiye aliyekuwa sawa na Mungu. Hayo ndiyo mahusiano yake na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria ya Mungu iko katika kiti cha enzi cha Mungu, na sheria ya Mungu anayeweza kuirekebisha ni Mungu peke yake, na anayeweza kuijibu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo sheria ya Mungu ilipokuwa imekosewa, ilikuwa inadai mwanadamu afe, ni Mungu peke yake aliyokuwa anatakiwa kujibu matakwa hayo, na ndiyo maana Mungu akaja katika mwili akafa ili kujibu matakwa ya sheria. Na Mungu sheria yake hawezi akaipinga yeye mwenyewe, haiwezekani hata kidogo, haiwezekani. Sheria yake ni takatifu na njema na haibadiliki, ili kila goti, kwa jina la Yesu, kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na chini ya nchi. Sasa kama ni kila goti lipigwe, anayepigiwa goti ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana mahusiano yake ya Yesu na Mungu yako kwa namna hiyo. Watu wanashindwa kuelewa mara nyingine kwamba kwa sifa hizi ambazo Yesu zimesemwa katika Biblia, anastahili uungu, anastahili uungu. Hebu Zaburi 110, Zaburi 110 nayo, Zaburi 110 anasema, Zaburi 110 fungu hili ni fungu la kwanza, anasema neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Yaani Mungu anasema yeye mwenyewe adui zake shetani mpaka awe subdued, yaani awe chini ya miguu yake, ashikwe. Yaani mwisho wa siku Yesu atakuja na shetani atashindwa. Shetani atashindwa. Shetani atashindwa. Anasema mkao wa Kristo katika mkono wa kuume wa Mungu Unaonyesha kwamba upatanisho wake umekamilika. Kwa sasa anaombea na anatuombea kama kuhani wetu mkuu, kuhani mpatanishi, anatuombea kama mpatanishi. Baada ya kupaa kwake, Mwokozi wetu alianza kazi yake kama kuhani mkuu mpatanishi katika patakatifu pa mbinguni. Wasomaji wa Biblia hilo wanalifahamu sana, ingawa imekuwa ni watu wachache. Mahubiri hayo hayatolewi kabisa, lakini ukweli ni huo. Yesu ni mpatanishi na yuko patakatifu pa patakatifu, anafanya upatanisho, na sasa hivi anafanya kitu kinachoitwa hukumu ya upelelezi au probation, matayarisho, majaribio, kila mmoja akijitayarisha kuthibitisha tabia ya utii ambayo Yesu alikuja kuionyesha kwa madai ya shetani kwamba mwanadamu hawezi kutii, lakini Yesu akaja akaonyesha kwa jinsi ya mwili kwamba mwanadamu anaweza akatii, na alikuja kama mwanadamu. Na ndiyo maana Biblia inatuambia kabisa kwamba Yesu ni mwanadamu kamili na ni Mungu kamili. Sasa watu wanapowaza kibinadamu wakashindwa kwenda katika roho, wanasema hilo haliwezekani, hilo haliwezekani, kwa sababu wenyewe wanajua mambo ya kuzaa ni mpaka awe na mwanaume au awe na mwanamke. Wanajua hiyo kitu, kula ni mpaka ale chakula hiki. Hawajui kwamba kuna kula neno la Mungu, yaani hawajui mambo ya kiroho. Ndio anasema Kristo ametawazwa kama mpatanishi na mfalme wetu akiwa na mamlaka ya ulimwengu wote wakati anatuhudumia mbinguni. Wazo la mwisho la nabii huyu Mama Ellen White anasema katika Kristo kuna uhai. Kwa kweli kama Kristo humwamini hauna uhai. Wewe utakavyokufa ni kama anavyokufa mbwa. Lakini katika Kristo kuna uhai. Halafu kuna asili ya ukombozi ya uungu isiyokopwa na isiyotengenezwa, ni yake yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ni Mungu. Yeye aliye na mwana ana uzima. Biblia inatuambia uungu wa Kristo ni uhakikisho wa muumini wa uzima wa milele. Kuwa na Kristo maana yake ni kuwa na uzima wa milele. Very powerful. Yaani lina nguvu. Yaani ni bahati ya namna gani kuyafahamu haya mambo. Kuwa na Kristo, uungu wa Kristo ni uhakikisho wa muumini yule anayeamini wa uzima wa milele. The Desire of Ages, ukurasa 530. Kwa hivyo Waebrania 1 fungu la 3 inainua macho yetu kumwona Yesu kama muumba, kama mkombozi, kama mpatanishi, ufunuo kamili wa Mungu wa mwanadamu na tumaini letu la milele. Yaani Mungu amejifunua kwetu sisi kwa kupitia Yesu. Hayo ndiyo mahusiano yake. Sasa ukishamuelewa hivyo, yaani hauna mashaka yoyote. Unapokuwa ukimwabudu Yesu, huna mashaka yoyote. Unapokuwa ukimtegemea Yesu, huna mashaka yoyote kwamba ameuchukua ubinadamu wetu mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, mpaka na malaika wanashangaa. Yaani una uhakika kabisa kabisa. Shida haiko tena kwa Mungu, shida iko kwa mwanadamu kushindwa kuamini. Kwa sababu Mungu ni roho, inabidi tuende katika roho, tuende kwa imani. Hatuendi kwa mwili, hatupati wokovu kwa mwili, haiwezekani. Mungu wetu atusaidie tunapokuwa tukitafakari maneno haya yaweze kukaa katika mioyo yetu, na tukimtafuta Yesu Kristo tumwamini, tufanye toba kwake, tunatubu kwake, yeye ndiye anayetupatanisha. Usipatanishwe na mwanadamu, usiende kupiga magoti kwa mwanadamu, usiende kuungama kwa mwanadamu. Hakuna mwanadamu atakayepeleka dhambi zako kwa Mungu, haiwezekani. Tunamwendea Yesu Kristo peke yake, peke yake, peke yake. Hata kama ukimwambia huyo mwanadamu kwamba unatubu kwake, Hatakusaidia kitu chochote. Mungu wetu atubariki katika jina la Yesu Kristo, amina.